Kupambana na ufisadi sasa inasema kuwa inafuatilia kwa uhakika uchunguzi unaoendelea katika kaunti mbalimbali kuhusu madeni yaliyosalia katika kaunti hizo na uwepo wa watendakazi hewa. Tume hiyo imebainisha kuwa ingawa ukaguzi huo ulikuwa wa ndani, tume hiyo pia itafanya uchunguzi huru wake. Haya yanajiri huku tume hiyo ikiwa na wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa matumizi ya makaratasi gushi ya masomo miongoni mwa afisa wakuu katika serikali zote za taifa na zile za kaunti.
Serikali kadha za kaunti zimeshiriki katika ukaguzi wa wafanyakazi na malimbikizo ya ada ya mabilioni ya shilingi. Kaunti kadhaa zikitoa swala kuhusu baadhi ya zabuni zilizopewa kandarasi mbalimbali miezi michache kabla ya uchaguzi mkuu. Kulingana na Kamishna Cecilia Mutuku kutoka EACC, tume ya EACC inafuatilia kwa ukaribu swala hilo.
We are working very closely with the public institutions, the counties. We've done it. We have been to 27 counties. Indeed, we call ourselves preachers. We keep on preaching about good practices of ethics in institutions, and that's why we are here.
Hata hivyo, kamishna huyo hakutaka kuzungumza hadharani kuhusu matokeo ya upelelezi ya awali, akibainisha kuwa baadhi ya kesi hizo tayari ziko mahakamani.
And the prevention through partnerships is where whoever is supposed to do that at the entry point should be held accountable so that it's done at the beginning, not for EACC to come after and start following what happened, what happened. Somebody is employed by every institution, even where you are coming from, to check your certificates. It's their responsibilities, they are paid for that. People should do their work.
Kuhusu suala la stakabadhi gushi za masomo, Mutuku amebainisha kuwa limekuwa tatizo katika serikali zote za kaunti na ile ya kitaifa, huku washukiwa kadhaa tayari wakikabiliana na kesi dhidi yao mahakamani. Mutuku aliwapa changamoto idara mbalimbali kushirikiana na tume hiyo ili kudhibiti uovu uliopo.
Issues of fake academic certificates, we have seen them. They don't only exist in the counties, it's like a serious root cause issue. And every institution, of course, has an HR function, which is mandated to check out these academic qualifications before you bring in any staff. That's why we are saying we need to partner with this body so that people do their work.
Aidha, Mutuku alibaini kuwa tume ya EACC haijaweza kushinda vita dhidi ya ufisadi, hivyo basi kuhusisha taasisi za serikali na za kaunti katika shughuli hiyo. Cecilia Lubanga, Runinga ya Look Up.
Naam, shukran Cecilia Lubanga.